Karibu MP Digital, ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali tunaomba usubscribe, lakini pia usisahau kulike na kushare. Asante.
Kutoka Vodacom bwana, tumesikia hapo kwa upande wa Eliud Peter Mvela akizungumza kuhusiana na tunasema umashuhuri ambao wamekuwa nao, hasa Engineer Hersi pamoja na Wallace Karia. Lakini pia muda mchache nimeona pongezi zinatolewa vilabu tofauti tofauti.
Yeah.
Nimeona nani wametoa pongezi KMC, nimeona Singida Black Stars wametoa, nimeona pia Just Fit ambao ni washirika wa TFF na wao pia wametoa pongezi.
Singida Black Stars.
Nimeona Simba wanangu wa unyamani kabisa, pongezi kwenda kwa President Karia, picha kubwa
La engineer bado eh?
ya engineer hii ya TFF yenyewe na dakika 8. Kwa hiyo inawezekana sasa hizi graphics wa unyamani ndo anamchukua
Amalizia yes.
Amalizia malizia.
engineer sasa anampanga panga pale. Hivi inaweza kawa ngumu kwa mnyama hii kutoa pongezi
Anamalizia kuweka picha ya Ababa.
ya baba. Hii ngoma inaweza kawa nzito hii kutoa pongezi upande wa unyamani.
Ah,
Hivyo wanapendaga pongezi ya?
mimi naomba niwe Thomas, lakini na uhakika Simba wa post. Ya engineer? Ah.
Hapo kwa sababu
Labda kwenye comment naweza kutoa pongezi.
unajua Yanga namna ambavyo wanatamba hii tambo zao kabisa, unaona?
Yani tambo za Yanga ni mahususi kwa ajili ya upande wa pili.
Hii ngumu hii mjue. Hii ngumu sana hii kwa sababu nakumbuka kipindi kile issue za Barbara Gonzalez tunazikumbuka zile. Kuna pongezi yote ile kutoka Yanga.
Ah, Yanga piga kimya.
Sasa hii nayo hii hapa. Kwa sababu Barbara alikuwa kwenye kamati ya mashindano ya soka ya AFCON
No. Mashindano. Yeah. No, ilikuwa kamati ya mashindano yote.
Ilikuwa kamati ya mashindano yote.
Mashindano yote.
Nakumbuka kuna time hapa walikuwa wanakuja viongozi wakubwa wa FIFA.
Ilikuwa mjumbe mmoja.
Unamwona try again. Hawakuwahi kabisa.
Wasalimiane.
Sasa hii ngoja tuone kama Hersi ataikaa kwenye peji za Simba.
Mimi naomba ni mimi binafsi naomba niwe Tomaso.
Pongezi.
Lakini ninavyowafahamu Simba hawezi kupost.
Kwamba hongera sana rais wa Tusubiri. Bana, nafasi hususan kwa upande wa engineer kuna sifa ambazo amezitoa hapa Eliud Peter Mvela, na kuna tip katupa ambayo mimi sikuwahi kuisikia kwamba Infantino alimwambia Motsepe hii mali tunza hii.
Infantino. Tunza mali. Yeah. Yeah, moja kati ya kitu ambacho engineer amefanikiwa kwa kiasi kikubwa ni kujilink na watu ambao wameexpose ubora wake. Yawezekana hatua yake ya kwanza kabisa kuingia kwenye mpira wa miguu ambayo tunaweza tukaicount kuanzia kipindi cha 2018 mpaka 19 ambako ndo aliingia rasmi katika shughuli za uongozi wa mpira wa miguu alipoingia kwenye kamati ya usajili ya Young Africans. Kutokea pale ametengeneza channel ambayo imemweka karibu na watu ambao wameuona ubora wake, kwa sababu ubora wake kwa bahati nzuri ni kitu ambacho kimethibitika kwa macho. Alivyoijenga taasisi ya Young Africans. Unajua kuna kitu kimoja, unaweza ukawa una fedha alafu hujui namna ya kutumia fedha. Young Africans yes, wana GSM yuko pale juu, lakini namna ambavyo fedha ya GSM inatumika kuinufaisha klabu ya Young Africans, hili ni jambo ambalo engineer huwezi ukamweka mbali na hayo mafanikio. Aina ya wachezaji ambao wamewapa, aina ya viongozi wa kitaasisi ambao wamewaajiri, lakini direction ya taasisi ya Young Africans kwa kiasi kikubwa inaonyesha mwanga kwamba hairudi nyuma, bali taasisi, mimi siongelei team tena hapa, sijui wale kina Pacome, no, tunaiongelea taasisi ya Young Africans haionekani kurudi nyuma. Sasa hivi imekuwa ni taasisi ya mfano. Mfano tumeshuhudia msimu uliopita kulikuwa kuna klabu ya Pamba walitoka jijini Mwanza wakaenda kujifunza kwa Young Africans. Tumeshuhudia TP Englebert Mazembe walitoka nchini Kongo akaja kujifunza kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo anavyovifanya ndani ya taasisi yake vinashawishi watu ambao wako nje ya taasisi yake kumpa majukumu makubwa zaidi. Kwa mara ya kwanza inaanzishwa taasisi ya shirikisho la klabu barani Afrika. Yeye ndiye anaenda kuwa rais wa kwanza wa hiyo taasisi. Hivi vitu mara ya kwanza ungeweza kusema labda na bahati, lakini kwa kadri mfululizo wa hivi vitu unavyokuja hamna tena bahati.
Bahati.
Engineer habahatishi kufika huku. It means ana uwezo ambao unamfanya watu waone kitu kilichopo ndani yake. Kwa hiyo kwangu mimi ni moja kati ya watu ambao wanazidi kusimama kama pioneer wa vijana ambao sasa wanaweza wakafuata njia ambazo yeye amepita, kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa ni nadra sana kukuta kiongozi wa kutoka Tanzania akikaa karibu na viongozi wa mpira barani Europe. And by the way, kwa taarifa ambayo ninayo hivi sasa, engineer yupo njiani kuelekea Roma, Italy, ambako huko anaenda kuwa mgeni mwalikwa Wa mkutano wa chama cha vilabu Ulaya, ambapo mkutano huu amepewa mwaliko rasmi na Nasser El Khelaifi ambaye yeye ni rais wa PSG, lakini pia ni rais wa shirikisho la soka la shirikisho la klabu barani Ulaya.
Mkutano wa chama cha vilabu Ulaya, rais wa
Kwa hiyo unaona namna ambavyo wanajitafutia hizo channel, anazipata, zinamuexpose kukaa na watu ambao wanazidi kumpa ideas kubwa. Good enough, Mzee Mvela amekupa hapa experience kwamba alikutana na rais wa FIFA and for the first time rais wa FIFA akaona kilichopo ndani yake.
ile unasema ni ile first impression.
Kwa hiyo yeah, first impression. Kwa hiyo namna alivyoji expose kwa rais wa FIFA ndivyo ambavyo zinazidi kumpa hizi channel. So duniani hamna kitu kinachokuja kwa bahati mbaya, either upambanie hicho kitu ama usubiri watu wakupambanie.
Kupokelewa watu wa kupambania. Yes, katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja, mtandao Super wa Vodacom unaendelea kusherehekea miaka 25 ya kuhudumia wewe Mtanzania, na shukrani za dhati kwa wateja wa mtandao Super, tunakwambia tupo nawe tena na tena. Sasa popote ulipo Tanzania, kuna wakala wa M-Pesa na maduka kila kona kuhakikisha huduma ipo karibu yako wewe Mtanzania, na wiki hii tutazindua maduka mengine mapya Ubungo pamoja na Mbagala, Dar es Salaam. Duka la Ubungo tayari na ndugu zetu wa Mbagala wenyewe pia duka linakwenda kuzinduliwa la Vodacom ili kusogezea huduma karibu zaidi.
Tayari liko yeah. Sasa Mbagala rangi tatu.
Rangi tatu. Ya, lakini jambo kubwa zaidi bwana, kwa wateja wasiosikia kuna huduma maalum ya dawati la wasiosikia na watoa huduma wetu wenye weledi wataweza kuhudumia kwa alama za vidole. Sawa bwana, utaweza kupata kwa kutumia alama za vidole utaweza kupata hiyo huduma. Kwa hiyo kama una ndugu yako unaweza ukamjuza kwamba bwana, kupitia mtandao Super wa Vodacom watu ambao wasiosikia na wenyewe pia watapata huduma. Kwa hiyo kwenye eneo zima la kuboresha, lakini kwa huduma kama kurudisha muamala au kupata token ya luku, yale mambo nimenunua haijarudi. Sawa bwana, kama una hiyo changamoto yoyote muamala wako au vitu vimeenda, unataka kurudisha muamala bwana, sikutaka kutuma kwa Nsajigwa, nataka kutuma kwa Wakanda, namna ya kuweza kujihudumia mwenyewe, unapiga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha go namba 2 jihudumie. Sawa bwana, unajihudumia.
Jihudumia mwenyewe.
Unakutana na buffet la Vodacom pale, unajihudumia. Sawa bwana. Kwa hiyo ni nyota 150 nyota 00 alama ya reli, kisha chagua namba 8 jihudumie. Lakini kama unahitaji lolote, unaweza kuwasiliana na Vodacom kwa kutuma ujumbe mfupi kwenda namba 100. Sawa bwana, tuma ujumbe mfupi kwenda namba 100.
100.
Andika tu msaada kwenda namba 100. Lakini kwa njia ya WhatsApp unaweza ukachati na watu wa huduma wa mtandao Super Vodacom kupitia namba 0754 100 100, 0754 100 100, au kwenye mitandao ya kijamii ya mtandao Super Vodacom ambapo hendo ni @Vodacom Tanzania.
100 100.
Kwa elimu ya huduma, sawa bwana, na bidhaa zetu za mtandao Super Vodacom unaweza ukatembelea www.vodacom.co.tz, kisha bofya kitufe cha VodaTube. VodaTube.
Tube.
Baada ya hapo utaweza kupata huduma kwa njia ya sauti na video ukiwa unaona. Vodacom, pamoja tunaweza.
Tunaweza.
Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapo tutakuja kumsikia Ali Kamwe na maandalizi ya kikosi cha Young Africans kuendelea na mazoezi, lakini Taifa Stars wanacheza. Kauli ya Hemedi Morocco kwamba timu ipo ya kucheza na timu yoyote. Sajigu anachambuaje?
Halo dada.
Kaka, yaani bora umenipigia, huku kuna matatizo jamani. Watu wengi kijijini saizi wanaumwa sana magonjwa yasiyo ya kuambukiza, lakini hawawezi kumudu gharama zake, na hapa hivi ninavyowaambia, yule mjomba wa Nanyamba kule anaumwa.
Dada, hujasikia? Kama